Hiyo finance bill hiyo ni kuweka msumari ya mwisho katika jeneza ya maiti. Hiyo ukisoma hiyo, kila kitu itapigwa ushuru sasa. Pesa ile kile ambayo inaitwa VAT kwa mambo ya mafuta wanazidisha maradufu. Ilikuwa 8% na kwenda kwa 16%, mara mbili. Bei ya mafuta ya petroli ya dizeli itaenda juu na shilingi 10 na kadhalika. Na hiyo kishaenda juu, kila kitu bei yake itaenda juu pia. Sasa wamesema hata kama biashara yako imechomeka hapa, ukipata pesa kutoka kwa insurance, yani bima, unatoa ushuru 15 kwa mia. Mzuri? Unasikia hiyo? Hata wewe ni biashara pale ya kinyozi, kunyoa watu au wale kina mama wa kurembesha watu, kusukasuka nywele, utatoa ushuru. Kama wewe unafanya biashara ambaye kila siku unapata shilingi 1,370, utakuwa unatoa ushuru kila siku. Sasa jamaa mwaka iliyopita walikuwa wanaongea juu ya mambo ya mama mboga. Si mama mboga ni biashara ya shilingi 1,000 kila siku. Walikuwa wanaongea juu ya boda boda, sio? Hajui mahasla. Hiyo lugha ilienda wapi? Lugha sasa imeenda wapi? Hii finance bill ikikuja hapa, Wakenya watakuwa mahabusu ya kupiga ushuru peke yake. Hakuna mtu ambaye amekataza serikali kutoa ushuru. Tayari iko pale msingi ya kutoa ushuru. Serikali ya Uhuru ilikuwa inatoza watu ushuru na ilikuwa inafanya kazi, sikuwa inafanya kazi tangu wakati Uhuru ulikuwa pale mpaka ilipoacha. Mliona siku nyingine kama mshahara ya wafanyikazi imechelewa, walisema Uhuru aliwacha hazina kama iko wazi. Miezi 8 sasa ikiwa kama wanarogota ushuru, hiyo pesa imeenda wapi? Sasa unasema wanataka kuzidisha ushuru na kujenga manyumba. Manyumba zilikuwa zinajengwa hata na hilo ushuru ya Uhuru ya Uhuru. Kujenga nyumba kwa maskini mimi ndio nilileta Slum Upgrading Program. Nilipokuwa mimi waziri wa barabara na ujenzi na manyumba, ndio nilileta mambo ya kujenga manyumba kwa maskini. Tukaleta, tukasema tuanze hapa Kibra. Wakaenda mahakamani, wakasimamisha hapa na pale, mpaka baadaye tulipopita namna hii, tulianza pale huko chini. Tuliwacha pale huko chini. Tulileta ushuru. Tuzidishe ushuru. Tulianza kujenga bila ushuru. Hiyo ushuru kama unataka kuleta, kwanza watu waketi chini wazungumze, waelewane vizuri. Unasema hii ni wewe unatozwa kwa sababu unataka ujengewe nyumba, lakini mwajiri wako anatoa kwa sababu gani? Nyumba gani ambayo anataka? Sasa there must be a national dialogue to discuss and to agree so that we even put infrastructure in place. Hii pesa ambayo unataka kutoza watu inaenda kwa zina gani? Inaenda wapi? Haya yote hakuna mpango ambao walikuwa wameweka hapo sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumesema hiyo tumepinga. Na tumepinga mpango mengi ambayo jamaa wameweka kuzidisha ushuru. Shida ya Kenya sio idadi ya ushuru ambayo inatozwa. Shida ni wizi wa mali. Pesa ikiingia pale inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Hata ukiweka maradufu bado hiyo pesa haitapatikana. Sasa tumemwambia jamaa, shikeni wale wezi, zibeni pale pale zile mashimo pale ambayo pesa inavuja, na pesa itakuwa iko ya kutosha. Hiyo ni mpango ambayo Bwana Magufuli alifanya kule Tanzania na kainua nayo uchumi kule Tanzania. Sisi kama tungekuwa tumeshika wakati huu, mambo ingekuwa tofauti kabisa. Lakini hawa jamaa ni mayatima ya Nyayo, hawaelewi namna kuendesha ushuru.
Isitoshe, huyu mwingine bwana anaitwa Bwana Gachagua. Halo, anasema ati Kenya ni kampuni, ati kuna watu wana hisa, wengine wana hisa mingi zaidi, wengine hisa kiasi, wengine hawana hisa. Ati yeye kazi yake ni kukaa pale kama mtu wa mkono. Akiota wewe huku kwa mstari, anauliza wewe una hisa ngapi? Kama yeye huna, anatoa wewe na kurudisha wewe huko nyuma, analeta mtu mwingine. Tunasema sasa, kama wewe huna hisa, unatoa ushuru ya nini? Lakini ikifika wakati ya kuajiri watu kazi, kabila yao peke yake, kabila yao peke yake. Sio ni matusi? Sio ni matusi? Sasa hajui jina ya Onyango, hajui Mutua, hajui Wanyama, hajui Hamisi, anajua ni nani nani peke yake. Si unajua hiyo? Tuambie Bwana Gachagua, wewe, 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 tutakuwa na wewe, wewe. Tutakuwa na wewe. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sasa tumesema mambo ile ingine ambayo tulisema ni mambo ya kufungua nyungu ile sava ili ionekane ni nani alishinda uhuru au uchaguzi. Maana yake mliona Chebukati au Chebukati kule akiwa kama mwenda azimu, si mlimwona yeye? Chebukati na wawili walisema ni Ruto, Cherera na watatu wakasema ni Baba. Tatu na nne, ipi ni kubwa? Ipi ni kubwa? Hiyo ndio sababu sisi tumezidi kuambia kwamba kama mnataka kuendelea mbele, fungueni sava, tukague sava sawa sawa. Mnakubali? Mnakubali? Ingine ambayo bado iko hapa swala nyeti ni mambo ya kujaribu kusumbua na kunyakua vyama vingine vya Azimio. Maana yake katika uchaguzi uliopita chama cha Azimio ndio ilipata wabunge wengi zaidi. Mlengo wa Azimio ndio ilipata wabunge wengi, karibu wabunge 10 kushinda bwana Kenya Kwanza. Lakini wameanza kila mara kununua wabunge wetu, wanavuka pande ile. Sasa wanataka kuchukua Jubilee. Tumekataa, tumekataa. Tumekataa. Wachana na Jubilee. Tumeambia wale wabunge, umalaya wa siasa mpaka ishe. Kama unataka kuingia kubaki ndani ya bunge, turudi kwa wananchi. Kura ipigwe. Mko tayari wananchi? Unaunga mkono? Halo? Halo? Sasa wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda. Itakuwa ni parapanda. Mwanzo mtakuwa mko tayari? Mtakuwa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jamaa alikuwa anaonya ati oh, hakuna maandamano imekubaliwa, si bwana Kithure Kindiki. Bwana Kindiki, rudi kwa shule. Soma kamili katiba ya Kenya. Katiba inasema ya kwamba wananchi ndio number one. Wao ndio wako sovereign. Wako na haki ya kuchagua na kunyakua vile vile uwezo. Kwa hivyo Wakenya watatumia uwezo wao na huwezi kuwakataa. Ama sivyo? Mtakuwa tayari? Mko tayari? Wakibira, mko tayari? Mko tayari? Nione mkono hapa. Azimio!